Bro, black tax ni noma jo. There are people who are working so hard in this country, but they never get to enjoy that money. Kuna vijana wetu wako Russia walienda huko wanateseka, kata sio wanataka kubadilisha familia bro.
Yes.
Bro, they have never enjoyed their money.
One is working with the cruise ship. One was in Middle East. The person in the Middle East used to send money home. Anajengewa nyumba. Na kweli kila wakati anatumiwa picha. Kumbe wanaendaga pali kuna mjengo. Leo wamerecord groundbreaking. Kesho wanarecord the foundation. Jamaa alifika hapa home alipata kuna kitu kama hiyo.
If your own mother mwenye alikuzaa mwenyewe anaweza kufanyia hivyo, will you even trust a friend? We left home to change home. But now the problem comes where sasa hawa watu they want to manipulate you. Kila saa unapigiwa simu ati ng'ombe imeoza mguu.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Inaitwa black tax. Bro, black tax ni noma jo. There are people who are working so hard in this country, but they never get to enjoy that money they are working for.
That is true.
There are people outside this country in Saudi Arabia, there are people in Canada, there are people in UAE, there are people in United States.
Kuna vijana wetu wako Russia saa hizi.
Kuna vijana wetu wako Russia walienda huko wanateseka, kata sio wanataka kubadilisha familia bro.
Yes.
Bro, they have never enjoyed their money. Have you not heard cases whereby mtu alikuwa Saudia miaka yake yote mbili alikuwa anafanya kazi, alikuwa anapeleka pesa home bro, akifikiria anatengenezewa kitu ya maana, kumbe wazazi wanaenjoy tu wakienjoy. I was told a story whereby a certain man was lucky to go to United States. The moment he landed in United States, bro, watu wako hata waliacha kufanya job.
Tushakuwa matajiri.
Sisi ni matajiri, tumetoka block.
Sisi ni ma-Americans tunaishi Kenya.
Why do we put our burden to someone else? Kwani huyu jamaa ana life yake? Huyu jamaa akiamua awe mzungu kwa watoke, utafanya nini? I want you to talk about black tax, bro. What do you understand? And the black tax, is it a good thing or is a bad thing? And I'll also share my thoughts about it, if it's good or a bad thing. Because we are Africans, of course, we cannot run away from it.
Akali, what I'm saying is this. What we are talking about, I've met two friends whom have undergone this. One is working with the cruise ship. One was in Middle East. And the person in the Middle East used to send money home. Anajengewa nyumba. Na kweli kila wakati anatumiwa picha. Kumbe wanaendaga pali kuna mjengo ya wenyewe. So leo wamerecord groundbreaking. Kesho wanarecord the foundation. Wanarecord courses vile zinaenda. Wewe si unakaa unajua basi.
Ya jangu inaisha.
Mimi nikirudi home tu niko fiti.
Mimi niko sawa eh.
Jamaa alifika hapa home alipata kuna kitu kama hiyo. Huu ni mama mzazi, eh? Huu ni mama mzazi.
Imagine how the world can be cruel.
Yes.
Huyu ni jamaa, hiyo trauma huyu jamaa ata carry down. Ata behave aje with the, ata relate aje with the other people. If your own mother mwenye alikuzaa mwenyewe anaweza kufanyia hivyo, will you even trust a friend?
How?
It's difficult.
I trust myself. Wa pili huyu wa cruise, yeye alisema mimi nitakuwa na watumia do. Tafuteni mashamba, jengeni ma rentals. Yeye hakuna picha alitumiwa, but akiongea how is the progress, anaambiwa tuko fiti nini nini. Kurudi home hakuna kitu. Na ni mabrothers sasa. Badala aambiwe kitu virahisi, ilikuwa ni majibu ya vita.
Ni war.
Yes.
Alafu wazazi wako na kani entitlement fulani. After all, huyu ni kijana yangu, mimi ndo nimelea yeye, mimi ndo nimesomesha yeye, atanipeleka wapi?
Exactly. Exactly. Atanipeleka. So mama yangu au baba yangu akila pesa yangu, Ukweli usemwe tu, ni vibaya, bro.
Ni vibaya.
Ni vibaya because that is where my hope is. Ale pesa yangu kwa kuniambia umetuma 150,000 Kenyan shillings, 100 nitaweka kwa vitu zako, 50,000 nitakufanya nayo jambo langu. This is my parent. But usikunywe tu 150 yote, natuma tena 150, natuma, afu nakuja napata kuna kitu because you are a parent. Okay, nothing I can do. But it is not good.
It is not good, bro.
Si poa hata kidogo.
Now, this is my view. Eh? Then we cannot run away from the fact that majority of Africans, we have come from less privileged families. And most of the time, ule mtu amepata limelight, wanga unakuanga na hii urge, manze, I need to change home.
Yes.
We left home to change home. But now the problem comes where sasa hawa watu, they want to manipulate you.
Hiyo ni kweli.
Black tax ya kuniibia si fiti, but black tax ya mtoto wangu ako shule nilipie hata kama ni hii term. Bro, mimi hiyo isi.
Hiyo pia ni tuma. Hiyo pia ni tuma.
Of course you don't pay. Oh, if you have the money, you can pay for someone's school fees.
Akali, I know a man who even delayed to get married sababu ya kusomesha watoto wa mandugu zake.
Ah, hiyo mimi siwezi. Naweza saidia tu, unajua Dan, kitu poa ni niambie.
You get?
That's why nasema manipulation si poa because huko ushago kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kuku. Peleka watoto shule unaweza nayo. Day school huko kwetu siku hizi aseka miradi. Day school alipa 3K a whole year, bro.
Hey!
A whole year, I'm telling you.
Hey!
Huyo MP sidhani kama kuna mtu atamtoa. Labda yeye mwenyewe akatae hiyo kiti aseme ailu. Bro, unataka kuniambia ukijikaza hata utafute ngiri moja uniambie tao, bro.
Akali, hao watu patamu wanalipa thao.
Ingine yote CDF ndo inalipa. I kid you not, I'm telling you the truth.
Aya, sasa hii mi naongelelea sio saa hizi.
Oh, them days.
Si unaona MP wako wa saa hizi ndiye anafanya hiyo kitu.
Ah, hata kama.
Hii ni them days. Hii I'm talking of 90s to 2000.
But day school, of course, they are not that expensive.
No, these people were not in the day school. Actually, they were living in the urban settlement, specifically Nairobi.
Oh. Hiyo siwezi lipa, bro. Is it?
The guy did all these things. Na pia ako na mandugu zake ushago ambaye pia wanamwambia atume kakitu
As you must work. Bro, hakuna kitu mbaya. Si wewe ndo unaniambianga you will rather teach someone to fish than give it, because how ile time nitakata nitakati hiyo flow.
than giving you a fish.
Tutaanza kukosana, bro. These are the people wenye wanaanzanga kusema, ah, huyu alikuanga na pesa, kazi yake ni kukoriombosa tu mademu huko.
Alikuwa tu na wasichana amepanga foleni, ona sasa.
So what I'm trying to say ni ikifika ni level ya manipulation. There's a friend of mine alitaka kusupport watu wa home. Akasema wacha wabaie ng'ombe na yake pia aweke hapo, wamlishie pia mabaia yao ya maziwa na nini. Bro, tell me why kila saa unapigiwa simu ati ng'ombe imeoza mguu.
Ng'ombe yako tu na yao
Ng'ombe inaoza mguu. The people have been through a lot of things. Sometimes your uncle akishasikia tu ako na njaa ya kiu kidogo ya chang'aa, ashapiga ati amemeza slasher. Have you heard this story? Have you heard these stories, bro? Eh?
Kuku zako wameatakiwa na surusuru.
Eh.
Hapa sasa waoni dawa, lazima wanakohoa.
I think they say in every family there is one person mwenye God anakuanga ameinua atabadilisha familia. But huyu mtu sometimes saa zingine anashindwa kwa sababu hampei support.
Tunamzuia kuinua family.
Eh, jo. Amupei, mnamnyonya jo, mnamdrain mpaka anaisha, bro.
Tumemwekelea mzigo sana.
Mtu anajaribu. Now the worst thing done ni kutumiwa vibaya, bro. Like you're trying to push things home. There's a friend of mine who opened a shop for the parents. Walikula stock yote, bro. Tena wakaanza na hii vitu, unajua anafanya jia nini?
Shop ya nini?
Ya kuuza tu hizi malimali nini nini. Is a good thing.
Shop ya perishable.
No, not perishable.
Unajua malimali hizi mabesheni, masandals nini, vitu kubwa kubwa.
Plastic, plastic.
People are doing those business ushago, they are making a lot of money.
Super drums nini?
Exactly.
Hiyo walifanya vibaya.
They ate the money, bro.
I thought ni duka ya sukari ya wakina Ochodho, hii sukari, mafuta nini.
Duka watakunywa chumvi.
Bwana, hiyo kitu hata mimi nitaimaliza because I don't know how to take accountability of duka.
You bro, hiyo inafaa ukuwe mtu uko na relationship ya do mzuri sana juu.
How? Ai.
How do you account for? Unajua nasikianga profit ni 5 bob, 2 bob.
Umeuza mkate mbili, huku umeuza patco moja, huku umeuza majani chai mbili, pale mtu ame mafuta ya kupima ya 15 bob. Bana, vile utaweka hizi vitu kwenye chungu moja, mi sijui.
Sasa the thing is, bro, walikuwa wanakula hizo vitu wanamaliza. Sasa huyo ni, do you know why he was doing that?
Hapana, zile wamefanya vibaya,
He was doing this because anajua hapa mbele mimi nitakuwa na familia yangu.
na sitaki wale wanitegemee, wajitegemee.
Sitaki mnitegemee. Sitaki hivyo. Wajitegemee. Wanaharibu bro.
Talking of that, kuna rafiki yangu kabisa, siku moja nitakuintroduce kwake.
Yes.
Si alikuwa na mambuzi nyumbani? Babake si aliuza mbuzi zake?
Aliuza. I know that friend.
Imagine.
Alafu anajifanya hajui kitu inaendelea.
Imagine.
You know, ni entitlement. Alafu mzee akiulizwa anasema aje? Mzee akiulizwa anasema hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu, naweza fanya anything I want. Hii ni boma yangu. Baba yako akikwambia hivyo utafanya nini bro? Hivi ndio unasikianga people have left home, wameenda na hawatawahi rudi.
Na watarudi kweli.
Do you know there's a relative I know. Alilive. Alilive kabisa na akaachia mpaka watu mandugu zake, ndugu yake na ndugu wawili, aliachia ndugu yake shamba bro. Akamwambia enda, hakuji hata mtu afariki, hakuji matanga, kaeni huko to na ujinga hivi.
Akali, this is why every time, I don't know kama bado hiyo kitu hufanyika.
Watu choka bro.
Kuna statistics ambayo hufanywa, think yearly Kenya mzima. I don't know if it is still there because right now tuko drunk na social media ambayo ilikuwa inatoa regions with poverty.
Yes. Yes. Yes.
Do you know in most cases Nyanza used to lead? But unajiuliza how comes Nyanza ina lead na ukiangalia Nyanza kuna watu wamesoma. Kumbe poverty we don't eliminate it with watu wamesoma.
Watu wamesoma wengi na hawana kichele, hawana majani.
Exactly. Because vile tu unasema, mimi sasa nimesoma, Paul amesoma, Nick amesoma, Peter amesoma. Nick ameenda majuu. Sasa Paul amehang boots, Peter amehang boots, na mimi nimehang boots.
Yes. Mtu wetu kwa majuu atatushughulikia.
Will he ever prosper?
He cannot prosper. How? Mi pia wacha ni blame wale watu wako huko juu. How do you allow such nonsense? Mimi nakuja nachukua ndugu yangu namwambia cheki, ni nini naweza kufanyia kusaidia. Ukikataa bro, ukiruka hapo wewe shauri yako.
Ngoja tu. Umesema hivyo?
Si mbaya kusupport ndugu zako.
Umesema hivyo. Aya, kuja nyumbani nifungulie hiyo inaitwa nini? Umesema ni nini?
Ni duka.
Duka ya mali mali. Si alifungua. Si alifungua. What happened?
Akakula.
Wakakula yote.
Then wakule kiburi yao. Mimi nikishamalizana na wewe ni hivyo bro. Ai, bro, kila mtu lazima take responsibility of his life. Unajua? Hii mambo ya kusumbua watu ati ushasikia mtu anasema dan? Ati imagine mimi nahangaika on DOG bwana DOG.
Mimi nahangaika ndugu yangu ni PS.
Ati mimi nahangaika. Sikia, nahangaika na ndugu yangu anaendesha gari. Bro, sasa niache kufuel gari yangu, niende shughuli yangu juu ati wewe unahangaika. Why, mbona watu wanakuwa so entitled with other people's things? Nisifuel gari bro juu.
Because hutaki lawama ya familia.
Ai wewe wacha lawama ikae bro. What am I supposed to do?
Kila mtu aishi maisha yake. Mimi nimemaliza hii episode.
Oriti.
Hii bwana, tuonane.
Step in at the place that we step in. No idea podcast.
Pan the thing, we no fear them all. Fear them all.